Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Habari, natumaini uko salama kabisa na siku yako inaenda vizuri, na nichukue nafasi hii kukuletea habari tulionayo, na habari hii ni kutoka Ikulu ya Rais Chamwino Dodoma, ikiwa inahusiana na uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumteua aliyekuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC Mtanzania Zuhra Yunus ambaye alitangaza kustaafu kazi ya utangazaji katika shirika hilo la matangazo la BBC wiki mbili zilizopita. Na hii leo Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Zuhra Yunus kuwa mkurugenzi mkuu wa mawasiliano Ikulu. Taarifa iliyotolewa na Ikulu hii leo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Zuhra Yunus Abdalla kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Zuhura alikuwa mtayarishaji wa vipindi na utangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Bi Zuhura anachukua nafasi ya Bwana Jafari Haniu ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huu umeanza tarehe 30 Januari 2022. Ikasainiwa na Jafari Haniu ambaye huyu ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Na hiyo ni habari ambayo imetolewa kwa siku ya leo kutoka Ikulu ya Rais Dodoma Chamwino. Na baada ya Ikulu ya Rais kutangaza teuzi hiyo, mtangazaji huyu mstaafu wa BBC Swahili kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter ametoa shukrani zake kwa mara ya kwanza tokea kufanyika kwa teuzi hiyo, na ameandika maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai alionipa, na pili nimshukuru rais wangu na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nafasi hii alionipa, na tatu ni washukuru wa Tanzania kwa ujumla, na niwaahidi kuwa sitowaangusha katika kutimiza wajibu wangu mpya kama mkurugenzi wa mawasiliano. Asanteni sana. Hiyo ni posti aliyoposti mwanadada Zuhra Yunus kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, ikiwa ni baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, ambapo anachukua nafasi ya Jafari Haniu ambaye huyu ndiye aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Bwana, sijajua una maoni gani, sijajua una comments gani. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na uteuzi huu aliofanya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile pia usiache kusubscribe.